Karibu sana msikilizaji katika ripoti ya leo. Karibu katika siku njema ya leo. Leo tarehe 25 mwezi ni wa 9 mwaka 2025. Na matumaini mzima wa afya na utamani wa kujua afya yangu. Mimi Veronica namshukuru Mungu niko okay, niko mzima wa afya. Karibu tuzungumze kuhusu maisha. Maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na katika msimu huu tuna mkasa mzuri sana wa ndugu yetu anaitwa Asiya. Na jana tulipiga hatua, kuna mahali tuliishia. Mimi niko hapa kukukumbusha kidogo. Ndugu yetu Asiya alitueleza. Asiya alitueleza kwa habari ya yeye kuingia katika mahusiano mapya. Na huyu ni business partner katika kuendelea kushauriana kuhusu masuala ya kibiashara, na mwisho wa siku akajigundua kama ni watu wana changamoto zinazofanana na wakaamua kuchagua furaha yao. Sasa wameanzisha mahusiano na Asiya anasema mahusiano yanazidi kuwa fire kila siku. Imefika hatua sasa Asiya anasema anatamani apate uhuru zaidi akiwa na huyu mwanaume, na sasa ameona ni vyema apate talaka yake. Asiya anatueleza yale ambayo alimpa masharti mume wake kutaka kumuona anabadilika, lakini yote hii ilikuwa ni visingizio ili apate nafasi ya kuraisi hoja ya talaka. Ni kweli Asiya anatueleza amepeleka hili shauri na kuhakikisha anapata talaka yake, lakini imegonga mwamba. Hakujawa na mafanikio kwa sababu ambazo Asiya anazitaja zinaonekana hazina mashiko katika kutaka talaka. Ndiyo, lakini Asiya anasema mwanaume huyo anamwahidi atabadilika na hayuko tayari kumpoteza mke wake. Lakini Asiya anasema hata kubadilika kwa mume wake haitasaidia kitu kwa sasa, kwa sababu moyo wake uko mahali pengine. Karibu tujifunze kuhusu maisha msikilizaji. Haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, nasi tuna nafasi ya kujifunza. Na huu ni mkasa ambao moyo wangu una shauku kukueleza haya. Naamini yako mambo mengi tunapitia katika ndoa, mambo ya tofauti tofauti. Wakati mwingine tuna wenzetu, wenza wetu, kuna changamoto wanazo zinakuwa ni kikwazo kwetu. Pengine tunavumilia na inafika nyakati tunajifili kuchoka. Na wakati wao wanataka kubadilika, wanakuta mioyo yetu ilishapata ganzi, haiwezi tena kupokea. Unaweza ukajifunza kwa kupitia ndugu yetu anaitwa Asiya. Karibu sana. Mimi Veronica Frank niko hapa kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kushare nawe kuhusu maisha. Unaweza ukashare pia na rafiki, ndugu na akapata kusikia mkasa huu. Inawezekana ni mwanandoa au inawezekana anatarajia kuingia kwenye ndoa, anaweza kujifunza kitu. Karibu sana katika siku njema ya leo na tupige hatua zaidi. Ndio. Yes. Karibu sana msikilizaji. Yes. Ndugu yetu anaitwa Asiya. Asiya anasema kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu mimi sitajali mabadiliko yote kutoka kwa mume wangu, kwa sababu sasa hivi ninachokitaka anipe talaka yangu. Kutokufanikiwa kupata talaka yangu, kutokuwa na mwanzo mzuri wa kuelekea kupata talaka ni kitu ambacho kilini disappoint sana. Sio mimi, hata bibi wangu pia. Kwamba mwanaume amegoma kunipa mimi talaka, na naambiwa hapa kwenye baraza ya kwamba hawaoni sababu za msingi ninazozitoa za kutaka talaka. Hakuna ukatili mwanaume huyo ananifanyia. Anaishi na mimi vizuri. Hizo sababu napaswa ni tupeane muda ili mume wangu afanye mabadiliko, na kama ndo chanzo cha mimi kunikosesha amani, basi mabadiliko yake yatarejesha mahusiano yetu ya mwanzo. Na nakumbuka mume wangu alikaa na mimi na akaniambia, najua nimekuwa nikikukosea sana kwenye eneo hili. Unajua mke wangu, kuna muda natamani kubadilika, lakini ni vitu ambavyo wakati mwingine vinanishinda. Naomba unipe muda kidogo. Ninakuahidi kubadilika. Ninakuahidi kupunguza kiwango kikubwa sana cha ulevi. Maana na rafiki yangu pia mlevi wa siku nyingi, lakini amepunguza sana kiwango cha ulevi. Amenishauri mambo mengi sana. Naomba unipe muda nianze kuyafanyia kazi. Sitatamani kuona na kupoteza. Sitamani kuona watoto wanabaki wakiwa na hengheng, mama yuko huko, baba yuko huko. Na sizungumzi tu habari ya watoto kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Sasa unajua mwanaume ambaye umeshamchoka, Mwanaume ambaye tayari alishatoka kwenye ile nafasi ya kumuona kama ni mwanaume wa maana, na kuambia chochote anachokiongea wewe unaweza ukaona ni pumba tu. Hata sasa anapoongea naona ni pumba tu, ananipotezea muda. Mimi nilibaki nikimwambia mume wangu, sidhani kama kuna kitu kinaweza kikakubadilisha wewe. Hakipo. Sioni kuna kitu kinaweza kikakubadilisha wewe. Kuliko kuendelea kupoteza muda kama ambavyo nilikuwa nikiamini utabadilika, ni bora nishike njia yangu na kuangalia maisha yangu. Na mume wangu aliniuliza swali, una hakika sababu ya ulevi ndio sababu yako ya kuomba talaka au una sababu nyingine? Nikamwambia nakuwa na sababu nyingine ipi kubwa kuliko sababu zako hizi za kero kila siku za ulevi? Hivi uone jinsi ambavyo umekuwa ni kero kubwa sana? Uone kuna raha gani? Unajihisi kama mimi na raha? Unahisi kama mimi naifurahia hii ndoa? Hapana, sina raha tena. Akaniambia naomba unipe muda, naomba unipe muda mke wangu, nitarekebisha kila kitu kitakuwa sawa. Asiya anasema mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na bibi wangu. Bibi wangu aliniambia, wewe unaonaje katika hili? Unahisi huyu mwanaume anaweza akabadilika? Na je, akibadilika kweli, ina maana tutaacha furaha yetu iishie hivi hivi? Mimi nilimwambia mimi nakupenda na niko tayari kwako kufanya chochote. Aliniambia kama kweli unachokisema unamaanisha, basi nikuombe sana tuendelee kupambania na upate talaka. Usimuentertain kwa maneno, yani usimuentertain na kukubali maneno yake anayokuambia kwamba atabadilika. Wewe onyesha msisitizo kwamba hautaweza kungoja kwa sababu ulingoja na umengoja na haujawahi kuona mabadiliko. Na huo ndio uwe msimamo wako. Asiya anasema nataka nikwambie, na huo ndio ukawa msimamo wangu. Anaponiambia kwamba leo unajua nimeenda nimekunywa tu kidogo, angalau nijisikie vizuri, yani nimekunywa chache kuliko ambavyo niliwahi kunywa. Sitaki kupay attention katika hizo kauli zake ambazo anazizungumza. Na sikutaka kuwa msaada au faraja kwa namna yote katika mabadiliko yake, kwa sababu mabadiliko yake hayanisaidii chochote. Ratiba zangu zikawa pia ziko tight sana. Narudi nyumbani usiku. Sasa huyu mwanaume yeye anazidi kupambania kutimiza ahadi ambayo alinipa. Kwa hiyo anajitahidi kurudi nyumbani. Anajitahidi kuni SMS na kuniambia, mpenzi wangu, kipenzi changu Asiya, nataka nipunguze kabisa hata kwenda mabaa. Natamani hata iko kidogo na kunywa ninywe nyumbani. Naomba uwahi kurudi. Sikuwahi kurudi kwa sababu nikimaliza majukumu yangu kuna mwanaume ambaye ananingoja. Anataka kuniona. Anataka tule pamoja. Anataka tufurahi pamoja. Nikimalizana naye ndo nitamfuata sasa huyu. Nakumbuka mume wangu aliniambia, mbona uko mbali na harakati zangu? Mimi najua unatamani kuona mabadiliko yangu, lakini mbona anapoonyesha nguvu za kutamani kubadilika, mbona kama hunipi ushirikiano sana? Sikuzingatia, maana anachokipambania hakina tena thamani kwangu. Haya nayakumbuka sana katika safari yangu ya maisha. Siku nazo zilizidi kusonga mbele, ratiba zangu zilizidi kuwa ngumu, na mume wangu akiwa analalamika sana kama tumeamua kurekebisha tofauti zetu. Kwa nini mwenzangu bado moyo wako uko nyuma na wakati unaona vile ninavyopambana? Sikujali hata hilo pia. Nakumbuka siku moja tulipata muda wa kutosha mimi na bibi wangu huyo sasa, ambaye na yeye ana changamoto kama ambazo mimi nazipitia. Ana mke mlevi kweli kweli huko nyumbani na wametengana chumba. Nina uhuru naye sana, nampigia simu 24 hours, iwe ni saa 10 usiku, iwe ni saa 9. Yani wewe tuma tu message nipigie baby, anakupigia. Hii inadhihirisha kwamba ni kweli hayuko chumba kimoja yeye pamoja na mke wake, kwa hiyo wametengana vyumba. Uhakika wa mimi na yeye kuanza maisha ni mkubwa sana. Kwa sababu hata sasa tupo katika harakati za kutafuta nyumba nzuri ambayo tunaweza tukaanza kuishi, kwa sababu mimi nakoelekea huku ni kuachana kabisa na huyu mwanaume.
yani ambaye ni mume wangu. Nakumbuka mazungumzo yetu yalikuwa hivi. Huyu mwanaume aliniambia, angalia siku zinasogea na hakuna kinachoendelea. Mimi nahofia sana kuendelea kudeti na mke wa mtu. Unajua si salama sana. Natamani niwe na uhuru na wewe. Natamani tuende nyumbani upya kabisa kwenu nikajitambulishe. Nataka ufunge ukurasa. Lakini wewe unachelewa. Yaani sielewi sasa. Naona kama hili jambo ulichukulia serious sana. Hebu niambie ukweli. Kwa sababu ile kwenda rudi kwenda rudi mimi siko tayari nayo. Mimi nataka wewe uwe wangu. Tutoke nyumbani pamoja. Unahisi kama mimi na furaha vile naenda kwa yule mwanamke mlevi na kuwa sina namna tu, kwa sababu we mwenyewe sijajua msimamo wako. Nakumbuka nilimwambia, baby wangu, unajua nini kinachoendelea? Haya mambo yamezidi kuwa magumu. Huyu mwanaume anazidi kuonyesha mabadiliko kila siku. Angalia sasa hivi anarudi nyumbani saa 10. Hadi anatudisturb pia hata furaha yetu pia. Na akirudi saa 10 anatamani mimi nirudi mapema. Sijui sasa nitafanya nini ili anipe talaka yangu. Kwa sababu kila kitu ninachopanga kinaonekana kama hakina nguvu ili niwe na uhuru wangu. Nakumbuka huyu mwanaume akaniambia kuna jambo moja ambalo linaweza likamfanya mwanaume hata kama alikuwa anamhitaji mwanamke aamue kumwacha. Nikaambia ni jambo gani hilo? Akasema mwanaume akikufumania ni ngumu sana kukusamehe. Yaani unajua kwa nini mimi niko na yule mlevi pale nyumbani? Niko naye yule mlevi kwa sababu pamoja na ulevi wake lakini hajawahi kunisaliti. Pengine ingekuwa ni masuala ya kusaliti, ningemfumania, ningemtimua hata nyumbani kwangu. Yaani angekuwa alishapewa talaka siku nyingi sana. Kwa swala tu la ulevi bila kumshika labda kwenye mambo ya uzinzi ilifanya nione ngoja kwamba ngoja aendelee kukaa hapa kuangalia watoto wake hata kama tumetengana. Lakini uzinzi mwanaume hawezi kuuvumilia. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Tufanye mazingira atufumanie? Akasema sasa hiyo inakuwa si salama sana kwa sababu anaweza akawa ni mtu mwenye kushindwa kustahimili, tukajikuta tunapata wakati mgumu. Labda anaweza akatufanyia kitu kibaya, anaweza kana risasi akatupiga, anaweza akatufanyia jambo ambalo linaweza likatuletea shida. Nikamwambia sasa tunafanyaje sasa? Je, niache hapo simu labda upige, asikie mimi naongea na mwanaume mwingine? Yaani sielewi, basi niambie. Niambie sasa tunapaswa kufanya nini? Asiya anasema ni kweli nataka kuachana na huyu mwanaume nitakapopata pointi ya kumwacha na muache. Sasa hivi pointi zangu hazina mashiko. Yaani kile anachokizungumza anaonekana kama mimi ni tatizo kwa sababu sababu hazina mashiko, hazina nguvu. Hizo sababu sio za kutalakiana, hizo ni sababu za kurekebishana na watu kupeana muda kama ambavyo tumepewa muda. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Asiya. Na ndipo mwanaume huyu aliponishauri mashauri akiniambia, ninachoenda kukueleza kama hakitazaa matunda, basi huyu mwanaume hawezi kukuacha tena. Nikamwambia niambie, nami niko tayari kwa sababu natamani maisha ya furaha na wewe ndio mwanaume wa kunipa furaha katika maisha yangu. Asiya anasema, ninayazungumza haya yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Nazungumza haya kwa sababu mimi niliolewa na mwanaume ambaye nilijua anakunywa. Lakini unywaji nilipoanza kuishi naye ni unywaji niliona wa kiwango kikubwa. Lakini nilipo raise hoja ya talaka alikubali kubadilika. Na ni kweli nimeona mapambano yake. Nimeona huyu mwanaume namna ambavyo anapambana na kuacha pombe, lakini ni kitu ambacho ina maana kitachukua muda, lakini naona mapambano yake. Amepunguza sana kwenda baa, anakuja anakunywa nyumbani. Nimeyaona haya mapambano yake, lakini kwa sababu moyo wangu ulichoka, ninataka niyasikie haya yatakayosaidia mimi nikatengana na huyu mwanaume na tukafunga ukurasa hapo.
Nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, nami nitarejea hapa na tutasogea mbele zaidi. Nini hicho ambacho Asia anaelezwa na huyu bebi wake akikifanya? Talaka nje nje, lazima huyu mwanaume ampe talaka. Ni nini hicho? Basi nikupeleke mapumziko nami narejea hapa. Asante. Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kutegea sikio EFM popote pale ulipo, na nikushukuru sana ambao unatufuatilia pia kwa kupitia YouTube channel yetu. Ndio. Yes. Asia anasema huyu mwanaume aliniambia, nitatamani ufanye zoezi hili. Mwambie mume wako huwezi kuendelea kuwa naye kwa sababu umekuwa ni msaliti. Mueleze mume wako hata mtoto huyu wa pili sio mtoto wake. Kwa hiyo nafsi yako inakusuta sana kwa sababu baba wa mtoto anamtaka mtoto wake. Nakumbuka nikamwambia, wewe hawezi akaamini kitu kama hicho. Na nahitaji kufanya hivyo. Nahitaji kusema yule mtoto sio wa kwake. Akaniambia, nenda itakupa uhuru wako. Vinginevyo utaendelea kukaa hapo katika huo utumwa kwa sababu huyo mwanaume hawezi akakuachilia. Asia anasema basi hili wazo alizidi kunifafanulia zaidi huyu mwanaume, akaniambia unalihofia tu, lakini nenda kamueleze kwa lugha nyepesi. Nenda kaketi na huyu mume wako na umueleze. Mueleze ulikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine ambaye ndo alikupa ujauzito, na sasa yule mwanaume anamtaka mtoto wake. Mwanaume ukimwambia hivyo lazima apate mshtuko sana. Nikamwambia namjua huyu mwanaume, pamoja kwamba ni mlevi, lakini ni mtu mwenye huruma sana. Lakini pamoja na hivyo ni mtu pia wa kufuatilia mambo yake wakati mwingine. Sio kwamba kwa sababu ni mlevi si mfuatiliaji, hapana. Hawezi akaliacha hilo hivi hivi, atataka hata tupime DNA. Itakuwaje tukipima DNA na akajua kwamba mimi nilikuwa namdanganya? Huyu mwanaume akaniambia, sasa mimi itakapofika hatua ya kupima DNA, hilo swala la DNA utaniachia mimi. Mimi ndio nitakayelikamilisha na mimi ndio nitakayemthibitishia kwamba yule mtoto sio wa kwake. Nikamwambia inawezekanaje? Inawezekanaje? Akaniambia, wewe ndio unawaza kama inawezekanaje. Unawaza kama hizi DNA test zote majibu yake yanakuwa ni sawa, ziko zinachakachuliwa. Fika hatua niliyokuambia, na hiyo kazi nyingine niachie mimi. Atakapoanza kusema sikubaliani na hiyo hoja kwa sababu mtoto ni wa kwangu, 1 2 3, kimeenda kimerudi, wewe usipate shida. Tutaenda hatua kwa hatua na atapata majibu, yeye sio mtoto halali, yeye sio baba halali wa huyo mtoto. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, relax. Wewe anza na hapo. Asia anasema basi maneno haya yaliniingia na mimi kweli nilimtumia message mume wangu nikamwambia naomba tuongee. Na mume wangu akaniambia ni nini tena? Ni nini tena mke wangu unataka kusema? Maana sasa hata umekuwa unanitisha ukiniambia naomba tuongee. Mimi sitaki tena kusikia habari za talaka, unajua. Mimi sitaki kusikia tena habari ya kusema sijui talaka talaka, hayo maneno yananikwaza sana. Nimekuambia siko tayari kukupoteza. Na nimezidi kuwa na marekebisho makubwa, wewe mwenyewe unayaona. Mke wangu, tukutane nikueleze namna ambavyo nimefanya vitu vinanisaidia na naona kama naendelea vizuri sana. Na hata ofisini wanaona mabadiliko makubwa. Washikaji zangu pia ambao natumia nao kilevi hata nao wanashangaa. Njoo tuje tuongee habari njema kama hizi. Na nimekumisi sana. Asia anasema kweli tulipata muda na tukazungumza na mume wangu. Mimi nilimsikiliza mume wangu akizungumza. Akiniambia wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Ninakupenda sana. Siku niliogopa sana ni siku ambayo uliniambia umechoka. Namna ambavyo uliniambia unataka uende ukaishi maisha yako. Niliogopa sana kwa sababu sijui nawezaje kuishi bila wewe. Wakati nakutana na wewe, mimi niliamua kuyaweka mapenzi kando. Niliamua kuishi maisha yangu ya kazi, niliamua kuishi maisha yangu tu ya kunywa pombe na kucheza mziki na kukutana na marafiki. Lakini ulipokuja kwenye maisha yangu ukanipa ari mpya, nikafili tena upendo.
Nikajisikia vizuri na nikajisikia furaha kuwa na wewe. Naomba usiniache. Na ndio maana napambana sana kuhakikisha nafanya marekebisho. Najua inawezekana moyo wako umechoka, kwamba nimekuwa nikifanya kitu kile kile cha kuumiza moyo wako. Kitu kile kile kinajirudia, kimeumiza moyo wako. Naomba urejeshe moyo wako tena, kwa sababu bado nakupenda sana mke wangu. Na yashuhudie mabadiliko yangu, na kuwa sehemu ya kufurahia mabadiliko yangu na kunisaidia pia. Na kuahidi kuwa mume bora sana, ambaye nitakuwa na wewe bega kwa bega, na chochote ambacho nilikuwa sikifanyi vile ninavyotakiwa, na kuahidi kukifanya. Na kuahidi nitakutoa out. Wakati nataka kwenda kutoka out na marafiki, nitatoka na wewe mke wangu. Na kuahidi ulikuwa unaenda kufanya shopping peke yako, nitakusindikiza dukani kwenda kununua mavazi. Nitajali kila kitu kinachokuhusu. Naomba unipe muda kwa sababu natamani nikufanye uwe mwanamke mwenye furaha hapa duniani. Na kuahidi hivyo. Mabadiliko yangu yanaenda kuwa makubwa na natafanya hayo mke wangu. Wakati huyu mwanaume anazungumza, tayari mimi nilishahama. Narudia tena. Tayari mimi nilishahama. Moyo ulishahama. Akili ilishahama. Hisia zilishahama. Yaani sasa hivi mimi hapa nipo kwa ajili ya kumpa ujumbe huyu mwanaume ya kwamba mtoto huyu wa pili sio wa kwake. Naikumbuka hii siku sana. Katika siku ambazo pia nazikumbuka kwenye maisha yangu, ninaikumbuka hii siku sana, kwa sababu yote haya mme wangu aliyazungumza, mimi nilianza kumwambia mme wangu, naelewa, najua unavyopambana, lakini nafsi yangu imekuwa inanisuta sana. Mume wangu akashtuka baada ya mimi kuzungumza hiyo sentence. Akaniambia, ni kitu gani? Kwa nini nafsi yako ikusute mke wangu? Nikamwambia, nimekuwa nikipambana na maumivu haya kwa muda, lakini naona siwezi kuendelea kuvumilia. Mume wangu alizidi kushangaa na kuniuliza kuna kitu gani? Nini tena mke wangu kinakusumbua? Nilimwambia, nisamee sana. Nisamee sana. Nimekukosea sana. Na sijui kama unaweza ukanisamehe, lakini nimekukosea sana. Mume wangu akaniambia, umenikosea? Kwa nini unasema hivyo? Umenikosea kwa lipi? Wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu. Umekuwa mwema sana kwangu. Umenikosea kwa lipi? Nikamwambia, nisamehe sana. Nikamwambia kuna kipindi fulani hapa siku za nyuma, katika changamoto ambazo unanisababishia za kila siku kuendelea kuwa na ulevi, kuna mwanaume mmoja ambaye alikuja kwenye maisha yangu na akanirubuni. Sielewi kama alinirubuni au ni stress nilizokuwa nazo. Nikajikuta nimeingia naye kwenye mahusiano. Mume wangu alitoa macho sana. Na nikamwambia, akanipa ujauzito ambao nilikwambia ni wa kwako. Mume wangu akabaki anashangaa. Nikamwambia naomba nikutamkie rasmi, na ndio maana nataka tuachane kwa sababu siwezi kuendelea kuishi ya maumivu. Nikataja jina la mtoto wetu huyu wa pili. Nikamwambia huyu sio mtoto wako. Huyu mtoto ni wa mwanaume mwingine ambaye anamtaka mtoto wake. Nataka nikwambie nilimuona huyu mwanaume akishangaa, sijawahi kumuona. Yaani alipata mshtuko usiokuwa kawaida. Hicho ni kitu ambacho hakutarajia kusikia labda kwenye maisha yake yote, kwamba mtoto ambaye amemlea miaka yote hii kuanzia ujauzito mpaka hapa alipofikia, eti mtoto sio wa kwake. Lakini sio kweli, mtoto ni wa kwake. Hii damu ni ya kwake. Unajua mwanaume akasema, unataka kusema nini? Unataka kuongea kuhusu nini? Akataja jina la mtoto wake akasema, wewe ni una upumbavu kichwani. Nani sio mtoto wangu? Nani sio mtoto wangu? Wewe. Mimi angekuwa sio mtoto wangu, mimi ndo wa kwanza ningekwambia huyu mtoto sio wangu. Maana mimi najua aliye wa kwetu. Ndugu zangu wanajua watoto wadogo tu wakiwa wanazaliwa, huyu wa kwetu au sio wa kwetu. Akaniambia, wakati umejifungua Family member wangu sio walikuja, walimwangalia mtoto na tulitambua mtoto ni wa kwangu. Sio kwamba nilikuwa sikuamini, waga ni utaratibu wetu tu. Mtoto anapozaliwa tunamwangalia amefanana na nani, miguu yake ni ya nani, macho yake, tutaangalia vitu mbalimbali. Huyu ni mtoto wangu. Naomba ondoe upuuzi wako, naomba ondoe hiyo akili yako ya kuchanganyikiwa. Sitaki kuyasikia hayo maneno tena, na kinywa chako kisitamke maneno haya tena. Huyu ni mtoto wangu na itabaki hivyo maisha yangu yote. Na akaniambia, kama una sababu zako za kishetani wewe mwanamke, kama una sababu zako za kishetani wewe mwanamke, naomba unitolee hizo sababu mbele yangu, usiguse watoto wangu. Naomba sababu zako za kishetani zisiathiri watoto wangu. Ninakuomba sana. Ninakuomba sana. Huyu mwanaume alikataa kata kata. Lakini mimi ni mama. Mimi ndiye nayejua baba wa mtoto. Nilimwambia mimi ni mwanamke ndiye najua baba wa mtoto ni yupi, na mimi nakuthibitishia mtoto huyo sio kwako. Ninasema hivi, sema mliitana mkaja mkaangalia miguu yake inafanana na miguu yenu, macho yake yanafanana na macho yenu, nataka nikuthibitishie mtoto sio kwako. Na baba wa mtoto anataka mtoto wake. Akasema kwa hiyo unataka kuzungumza nini? Kwa baba wa mtoto anataka mtoto wake, kwa hiyo mtoto wake ndio yuko kwangu mimi. Ambaye ni yupi? Ambaye ni yupi? Akitaja jina la mtoto wetu huyu wa pili. Akisema, kwa nini unataka kutengeneza laana katika watoto wetu? Kwa nini unataka watoto wapite kwenye mahangaiko na mateso? Kwa ajili ya uovu wako. Kwa ajili ya uovu wako nijibu. Nikamwambia wewe ndio unatamka kuhusu uovu, lakini mimi siwezi kuendelea kuishi kwenye hatia. Ninachokisema ili moyo wangu upone. Ninachokisema nataka niponye na nitafute amani kwenye maisha yangu. Baba wa mtoto anamtaka mtoto wake. Na siwezi kuendelea kudanganya. Siwezi kuendelea kudanganya. Nataka nitengeneze njia yangu. Siwezi kuendelea kukudanganya pia. Ni bora ujue ukweli. Ni bora ujue ukweli. Huyu baba alilia. Yaani alilia. Alilia sana mpaka nikaona kamasi zinamtoka. Anasema ni kitu gani unafanya? Ni nini unaniambia? Ni nini unaniambia? Kwa nini hivyo unasema? Unawezaje kunitendea hivi? Unawezaje kunitendea hivi? Huku akisema mtoto huyu ni wa kwangu. Bado alizidi kusisitiza kwa habari ya mtoto huyu ni wa kwake. Lakini ndo mimi nilikuwa nimekamilisha kile nilichokusudia kumwambia. Akubali, akatae, ujumbe nimempa, ujumbe nimemfikishia. Akijua hilo atajua kupambana nalo. Asia anasema mume wangu alilipokea hili katika namna ya majonzi na huzuni sana. Hata alitafuta family member kwa upande wao kuwauliza, mke wangu anasema mtoto huyu sio wa kwangu, inawezekanaje? Inaonekana walishangaa kwa sababu mimi waliniuliza, nikasema siwezi kuendelea kutunza hii hatia. Wakaniuliza, mbona wewe kila siku unaleta hoja? Ulisema unataka talaka, mwanaume huyu amekuwa mlevi, mbwa hafai. Leo hii tena unasema kwamba huyu mtoto wa pili sio wa kwake. Jamani, mbona unamfanyia hivyo mwenzio? Kama uliweza kutunza siri siku hizo zote, kwa nini leo unamwambia? Huoni kama hiki kitu kitamjeruhi? Huyo family member mmoja ndo aliniambia hayo maneno. Unadhani watoto wote walioko ndani ya ndoa ni watoto wa husika wa baba humo ndani? Si ni mwanamke mwenye hekima anakaa neno jambo kifuani mwake? Toka huko mjamzito, Kama hiyo ni mimba sio ya huyu baba, umekuwa mjamzito, umemwambia mimba ni ya kwake, baba wa watu kaleo ujauzito. Amekaa na wewe mpaka umejifungua, amelea huyu mtoto, mtoto mkubwa huyu. Leo unakuja kumwambia kwa lugha nyepesi kwamba huyu mtoto sio wa kwako, babake anamtaka. Are you serious? Wakati unatamka maneno, unadhani mwenzako ana moyo wa jiwe? Kwani unamfanya hivi? Nakumbuka nilimwambia family member, unataka niendelee kuishi kwenye uongo? Unajua uongo jinsi unavyogharimu. Kwa nini nisizungumze ukweli nikatafuta amani ya moyo? Family member huyu akaniuliza, hebu niambie Asia, wewe unataka nini?
Unataka talaka au unataka kumrejesha mtoto kwa babake halali? Nikamwambia mimi hoja yangu ya talaka ilikuja kwa sababu sikutaka nimuumize, kwa sababu najua hiki kilichotokea ambacho nataka kumwambia hakiwezi kutufanya tuwe pamoja. Kwa ndio maana nikaona nahitaji kuwa mbali naye, niishi maisha yangu. Na isitoshe kuna tabia zake ambazo zimekuwa zinanichosha, ambazo naona siwezi kuendelea kuzivumilia. Nimeamua niseme ukweli. Ukweli wangu ndo sasa hivi unaonekana kama mimi ninakuwa mbaya. Kwa hiyo niendelee kutunza siri, kitu ambacho naona sio sawa. Sio sawa hata kwake yeye, anakuja kujua sio mtoto wake. Akisha kuja kuwa mtu mzima huyo mtoto, tutamwathiri pia hata na mtoto pia. Mimi nilizungumza hayo, lakini nataka nikwambie ni uongo. Ni uongo. Asia anasema kati nayasema haya nilikuwa nasema Mungu nisamee. Mungu nisamee. Kwa sababu ni uongo. Roho ya namna hii imetoka wapi kwangu? Kumwambia baba wa mtoto kwamba huyu sio mwanao na kati ni mwanao, ni mwanae. Kwamba huyu mwanangu nimemtafutia baba mpya ambaye ndo tunaenda kuanza naye maisha mapya. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia. Haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Endelea kufuatilia mkasa huu wa Asia, ni kupeleke mapumziko mafupi na nitarejea na tutasogea mbele zaidi. Asante. Haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Nizidi kukushukuru sana popote pale unapoendelea kutufuatilia. Asante kwa ushirika wako mzuri. Mi Veronica Frank huambatana pamoja nawe kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Na tunakuwa hapa tukizungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia. Ndio. Ndugu yetu anaitwa Asia. Asia anasema basi nayakumbuka haya. Nayakumbuka haya sana katika safari yangu ya maisha. Asia anasema sasa ilikuwa hoja nzito sana. Oh, ilikuwa hoja nzito sana, ilileta taharuki, ilileta mtikisiko mkubwa. Hiki ni kitu ambacho mume wangu alikipokea katika hali ya simanzi sana. Na mume wangu alitaka kikao na familia kwa kauli ambayo nimeizungumza kwamba huyu mtoto sio wa kwangu. Na mume wangu akisema, naomba habari zako za kishetani, naomba unapozifanya zisiathiri watoto wangu. Naomba usiguse watoto wangu, wasiathirike kwa namna yeyote katika ushetani wako na maamuzi yako mabaya ya kuvunja ndoa unapotaka kuyafanya. Usiguse watoto wangu. Kwa hiyo kikao kilifanyika. Nataka nikwambie nilisimama na nikawa mnyonge nikisema siwezi kuendelea kuficha hiki kitu. Na nikakiri ni kweli huyo mtoto sio wa mume wangu. Hapo ndipo mume wangu alipoamini kwamba huyu mwanamke kuna shida inamsumbua, kwa sababu alisema kuna shida inamsumbua. Kuna shida inamsumbua. Na mume wangu akasema siwezi kukubali huyu mtoto sio wa kwangu. Mimi sio mwenda wazimu. Mimi sio mwenda wazimu, mtoto ni wa kwangu. Mungu anajua mtoto huyu ni wa kwangu, na mimi moyoni mwangu ninajisikia connection kubwa na huyu mtoto kwa sababu ni wa kwangu. Huyu mwanamke ananiambia mtoto sio wa kwangu, matendo yangu yalimfanya atoke nje ya ndoa, akakutana na huyo mwanaume, akampa ujauzito, akanisingizia mimi kwamba ujauzito ni wa kwangu, nimeulea. Nataka niseme hivi, huyu mtoto ni wa kwangu. Sio tu kwamba ulikuja ukanipakazia nikamlea na akawa wa kwangu, nasema hii ni damu yangu. Mume wangu akasema hataki kupima DNA, hana sababu ya kufanya hivyo kwa sababu anachoamini mtoto ni wa kwake. Lakini wanafamilia, katika hii hoja ambayo nilisema na naonekana niko very serious nachokisema alafu nakijutia, walishauri kuondoa mzozo wa fitina, kuondoa mvurugano na sintofahamu.
DNA ndio muamuzi wa mwisho. Mume wangu alikataa kupima DNA. Akasema sifanye DNA mimi, eti kuthibitisha mtoto ni wa kwangu sio wa kwangu, mtoto ni wa kwangu. Kwa nini mtoto wangu mimi mwenyewe nikamfanyia DNA? Hivi mnavyoniangalia mimi na mtoto wangu hamuoni kama kuna vitu tunalingana? Kwa nini leo nikampimia mtoto wangu DNA? Eti kwa sababu siamini? Hakuna kitu ambacho mimi siamini, naamini huyu mtoto ni wa kwangu. Yaani huyu mwanaume amekuwa mbogo kachange, nataka nikwambie, na ndo alirudi kwenye ulevi mazima. Yaani mazima ndo anakunywa pombe sasa. Yaani akili imechanganyika huko. Nilimwambia bebi wangu sasa, huyu ambaye ndo penzi letu sasa tunaendelea kulichochea na tumekubaliana kulingana na sisi kuoana kuwa na wenza walevi, tuachane nao tuanze maisha yetu mapya, na penzi limezidi kuwa nono kweli. Nazidi kumpa feedback kile kinachoendelea, namwambia mume wangu hataki kufanya DNA. Amegoma. Amegoma kwa sababu anasema hana sababu ya kwenda mtoto wake kumpima DNA na kati anajua mtoto ni wa kwake. Akaniambia we tulia. We tulia, msimamo wako ni mmoja, na mimi nakuahidi nitamlea huyu mtoto. Huyu mtoto ni wa kwangu. Unaambiwa ukipenda boga penda na ua lake, na kupenda wewe na nakupenda na watoto wako. Yule mmoja wa kwanza muachie. Huyu nitamlea, nitamsomesha, nitampa haki zote kama mtoto. Na Mungu atatujalia tutapata pia watoto wengine. Lakini nataka nikwambie huyu mtoto ni wa kwangu. Huyu mwanaume aliniambia huku akiwa ananikumbatia, akiniambia umefanya kazi kubwa sana, embu kwa muda huu hapa wewe tulia. Mwisho wa siku yule ni msomi. Ataenda, atarudi, atakataa, atakataa, lakini mwisho wa siku watu watamwambia weka elimu pembeni, weka ujuaji pembeni, bwana pima DNA. Hivi vitu vipo, usikatae. Kwa hiyo ataona uthibitisho kamili. Mashaka yake hata kama hayapo, hicho kidogo ya mashaka ambayo anaambiwa na wewe ayaondoe, afanye DNA. Swala la DNA niachie mimi. Wewe utakuwa tunanipa mchakato, mambo yanakwendaje, wapi wanaenda kufanya. Ehe, akikwambia tutoke sio twende wapi, mimi najua hizo mambo zote hizo zote hizo mimi najua. Kila kitu tutasimamia. Nikamwambia sawa mpenzi wangu. Alinikumbatia akiniambia kazi nzuri umefanya, naona ndoa yetu mpya inakuja na tunastahili kuishi maisha ya furaha. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Asia. Asia anasema hakukuwa na amani tena. Ilikuwa ni vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, mwanaume ni mlevi hatari. Lakini mwisho wa siku huyu mwanaume alisalenda. Yaani kwa lugha nzuri huyu mwanaume alifika mwisho. Kwamba imefika mahali sasa natakiwa nijue ukweli. Kwa hiyo aliwaambia ndugu zake anataka kufanya DNA. Nakumbuka hapa mimi nilikuwa nimeshatoka. Yaani vita iliyokuwa imetokea hapa mimi nilikuwa nimetoka. Maana hali haikuwa nzuri, hali ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo nikajulishwa swala la DNA, DNA itafanyika, na mimi ndo namwambia mpenzi wangu amesema 1 2 3 itafanyika. Akaniambia sawa. Ehe, taarifa gani nyingine umeambiwa? Mimi ni mtu tu wa kutoa taarifa. Na kuna family member moja ambaye tulikuwa tunapenda kuongea naye, namuuliza kwa hiyo anasemaje? Ehe, kwa hiyo hapo tu anasemaje? Unaonaje maamuzi yake anasemaje? Kwa hiyo nikawa napata feedback kule ambazo ni taarifa ambazo nazidi kumpa bebi wangu. Asia anasema, mimi Asia pamoja na mume wangu na mtoto wetu ambaye mimi nimeibua hoja kwamba si mtoto wa mume wangu, ni mtoto wa mwanaume mwingine ambaye mwanaume anamtaka. Nakumbuka tulifanya DNA. Ni process ndefu, ilichukua muda kidogo. Process ilikuwa ndefu kidogo, lakini tulifanikiwa. Sasa taarifa zote bebi wangu anazo. Sitaki kutaja nafasi ya bebi wangu, maana unaweza ukajiuliza huyu ni nani? Yaani mpaka aweze kujua michongo kama hii, ana connection kiwango gani? Nilikueleza mwanzo, huyu ni mtu Ni mtu ambaye ana nafasi nzuri tu. Nikizungumza hivyo unaweza ukawa unanielewa kwa kifupi tu yani. Mimi nilipata hofu na nikamwambia, are you sure? Yani unazungumza kuna mchakato utafanya, huo ni mchakato wa aina gani? Yani mimi nikiona kwamba hiki ni kitu ambacho ni kigumu sana. Yeye aliniambia hakuna jambo haliwezekani chini ya jua. Kila ripoti inaweza ikabadilishwa wakati wowote, majira yoyote. Watu wenye nguvu wakiamua kubadilisha, inabadilika. Mtu ambaye hana nguvu ndo hawezi kubadilisha kitu, lakini kwa mtu mwenye nguvu, tunazungumza nguvu ya uchumi, tunazungumza nguvu ya connection, inaweza ikabadilisha jambo. Wewe tulia tu, utakuja kuambiwa majibu ya hicho ambacho huyo mume wako anatarajia kwamba ataambiwa huyu ni mtoto wako, atashangaa majibu atakayoyapokea. Hata mimi nikawa najiuliza maswali. Yes, namjua bibi wangu ni mtu mmoja mzito kidogo. Okay. Yeye anajua atakavyochakata huo mchakato, anajua, nisiumize sana kichwa. Asiya anasema nataka nikwambie na nikuthibitishie. Ogopa sana mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka ni hatari sana. Mimi nakuthibitishia huyu mtoto ni wa mume wangu. 100%. Mimi ni mama ndo najua. Na nikiwa na mume wangu sikuwa na mahusiano na mtu yeyote. Ninajua huyu ndiye baba wa mtoto wangu, wote wawili. Lakini nataka kuambia kipimo kilikuja, kilithibitisha huyu mtoto sio baba halali wa mume wangu. Nataka nikwambie, mume wangu aliuliza, unasema huyu sio mtoto wako? Mume wangu alidondoka. Naikumbuka siku hii sana. Nikikumbuka moyo wangu unaugua, nasikia kuugua napoyakumbuka haya. Akati nyakati nayafanya haya, niliona ni sawa. Niliona ni sawa kutafuta namna yoyote kuhakikisha nakuwa na uhuru wangu, kuhakikisha napata talaka yangu, naendelea na maisha yangu, sitaki mwanaume anisumbue tena. Alilia huyu mwanaume akasema, inawezekanaje? Inawezekanaje? Nakumbuka ndio maswali alikuwa akiuliza yule mwanaume, inawezekanaje? Wewe, inawezekanaje mtoto asiwe kwangu? Inawezekanaje? Yaani ndio swali alibaki akijiuliza. Lakini haya majibu ameyapokea yeye. Kuna family member wamesikia. Ripoti ndio inavyoonyesha hivyo. Wataalamu wamefanya uchunguzi wao. Hii ni DNA, hii imetoa majibu haya hapa, jamani, mtoto sio wa kwako. Unabisha? Unabisha? Haya, simama, endelea kubisha. Nakataa. Nakataa. Haya majibu fake. Atataka yarudiwe, hata yakirudiwa. Bibi wangu aliniambia hata akitaka kurudia mara ngapi, majibu ni hayo hayo. Asiya anasema ulikuwa ni msiba kwa mume wangu. Yaani haamini. Haamini. Lakini sasa ripoti ndio inasema utakataa. Hata ndugu zake walikuwa wanamwambia ripoti ndio inasema mama wa mtoto akakwambia mtoto sio wa kwako. Ripoti za DNA zinasema mtoto sio wa kwako. Utang'ang'ania? Haya, unaambiwa baba wa mtoto anamtaka mtoto wake, utang'ang'ania? Mtoto sio wako, mwachilie. Mwachilie. Nakumbuka maneno ambayo aliniambia mume wangu. Aliniambia, nilipokutana na wewe nilijua nimepata furaha ya kudumu kwenye maisha yangu. Japo najua sisi binadamu hatujakamilika, tunaweza tukabadilika, lakini sikujua kama unaweza ukawa mwanamke unayenisababishia maumivu makubwa kiwango hiki. Nataka nikuthibitishie, kwenye maisha yangu nimekutana na wanawake wengi, nimedate nao, lakini hawajawahi kuniumiza kama ulivyoniumiza wewe. Iliwezekanaje tukiwa ndani ya ndoa ukanichiti na mwanaume mwingine, ukabeba ujauzito wake, ukaniambia ni ujauzito wangu, nikaulea huo ujauzito, Mtoto amekuwa mkubwa kiwango hiki, unakuja kunitamkia kwa kinywa chako kwamba mtoto sio wa kwangu. Kwa nini lakini? Kwa nini usingenyamaza? Kwa nini usingenyamaza? Angalau uninusuru moyo wangu, angalau uninusuru maisha yangu. Kwa nini usingenyamaza? Je, ulishindwa kutunza hiyo siri ukabaki nayo moyoni kweli? Umewezaje kuumiza moyo wangu kiwango hiki? Huyu mwanaume alikuwa akiyazungumza maneno, machozi yanamtoka. Yaani yanabubujika machozi, yanajaa kwenye shati, shati limeloa. Mwanaume analia kwa uchungu. Unajua mpaka kuna muda nikasema jamani, yani huyu mwanaume anavyolia. Yani anasema kwa nini nimemwambia, kwa nini nisingenyamaza? Akaniambia ina maana hujawahi kunipenda. Hukuwahi kuwa na huruma na mimi. Hukupaswa kunifanyia hivi. Hukupaswa kunifanyia hivi. Yani mimi sasa niko tu nimenyamaza jamani. Sasa nisemaje yani? Mambo ishakuwa mazito jamani. Yani nafanyaje sasa? Na ndipo huyu mwanaume akaniambia, sawa. Sawa. Nitakupa kila haki yako unayotaka. Sawa. Nimesalenda. Nitakupa talaka yako. Sawa. Nitakuachilia huyu mtoto ukampeleke kwa baba wa mtoto. Ila ujue umeniumiza sana. Umeniumiza sana. Yaani katika maisha yangu nilishawahi kuongopa. Nilishawahi kuongea uongo, ila huu uongo ni wa kuzimu kabisa. Huu uongo ni wa kuzimu kabisa. Yaani ni uongo wa kuzimu. Lakini ndio uongo ambao ulileta matokeo ya kupata kile nilichokuwa nakitaka. Yaani hapa sasa ninapata talaka yangu. Hapa sasa ninapewa mtoto ambaye naenda kumkabidhi baba mwingine. Kumbuka huyu baba mwingine sio baba yake halali. Lakini kwa mujibu wa vipimo ambavyo vimechakachuliwa, vimeonyesha kwamba yule mume wangu ambaye ni babake halali sio baba yake. Kwa hiyo nimenyang'anya haki. Nimenyang'anya haki ya mtoto kwa babake. Nimenyang'anya haki ya mtoto wangu kwa babake. Mtoto wangu anampenda sana babake, lakini nimemnyang'anya hiyo haki. Naenda kumpa baba mwingine ambaye ndo unataka tuanze naye maisha, mahusiano, atoke kwa yule mke wake cha pombe, tuje tujoin, tuje tuishi maisha ya furaha. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Asia. Asia anasema mimi nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Najua katika maisha ambayo tunaishi tuna watu wetu wa karibu. Hawa watu wetu wa karibu ni wenza wetu, lakini wana tabia ambazo zinakuwa endelevu na tabia zao zinatuumiza. Inawezekana wao wasijue kiwango cha tabia zao kutuathiri sisi, lakini sisi ndio tunaopokea na sisi ndio tunaoumia. Wametuumiza sana, tumeumia sana. Imefika kipindi tunaamini hawawezi kubadilika. Imefika kipindi tumeamua tuwe na alternative nyingine. Na katika nyakati ambazo wao wanataka kubadilika, sisi mioyo yetu ilishahama na iko mahali pengine. Mioyo yetu iko kwa watu wengine. Hisia zetu zipo kwa watu wengine. Asia anasema, lakini nataka nikwambie hata katika hayo yote ambayo nayazungumza, sikia hii kutoka kwangu. Sikia hii kutoka kwangu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa